Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niliyo mbele yenu ni Mwalimu Abdul Karim. Alkadhalika, kama kawaida, tunazidi kuendelea kuwaombea ndugu zetu ambao wanapitia kwenye changamoto za aina mbalimbali, changamoto za maradhi, changamoto za riziki. Changamoto za riziki ni kubwa kwa sababu kuna watu wanasumbuka na maradhi mpaka sasa wamelala, hawana uwezo wa kuamka tena. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunamuomba awafanyie wepesi. Kikubwa zaidi ni kuendelea kuliombea taifa letu. Mwenyezi Mungu alijalie amani. Alkadhalika bado tunaendelea na masomo yetu. Tunazidi kuwasihi ndugu zetu ambao wanahitaji kuweza kupata mafunzo aina mbalimbali, msiache kusubscribe channel yetu ili muweze kuangalia, ili muweze kupata vipindi vinavyokuja, kupata masomo yanayokuja kiuwepesi zaidi pale ambapo tunapokuwa tunayatoa masomo hayo. Lakini vile vile tuko hapa leo kwa lengo la kuweza kufundishana juu ya mambo, juu ya masala ya uchawi, juu ya swala la uchawi. Uchawi ni jambo kubwa, uchawi ni ufitinishaji mkubwa ambao unatendeka na wanadamu kwa mashirikiano makubwa na mashetani. Na nielewa vizuri ndugu zangu, Uchawi ni fitina kubwa sana. Miongoni mwa uchawi utazungumzia uchawi, utamaliza vitabu, utajaza vitabu namna kuweza kuzungumzia uchawi. Sababu uchawi wenyewe unaletwa na maneno mwingine, uchawi unaletwa na vitu vya aina mbalimbali. Kwa hivyo ni uchawi. Sasa tunafanyiwa uchawi, watu wanafanya uchawi wa kuweza kutukwamisha, wanafanya uchawi kwa lengo la kuwatenganisha watu. Wanafanya uchawi kwa kukuondoshea kile ambacho uko nacho. Wanafanya uchawi kwa kukuzibia njia zako. Wanafanya uchawi ili mradi usisonge mbele. Wanafanya uchawi kwa lengo la kuhakikisha kwamba hakuna atakayekutizama vizuri. Hakuna atakayekutizama vizuri. Wanafanya uchawi usiweze kupata mahitaji yako. Hivyo uchawi umekuwa ni fitina kubwa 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 katika jamii inayotuzunguka, katika jamii tunayoishi nayo. Na sisi tunasema uchawi haukubaliki, uchawi haukubaliki hata kidogo. Uchawi unaleta mafarakano makubwa sana katika jamii. Hivyo kama hatutoweza kujilinda juu ya uchawi, kama hatutoweza kuhangaika namna ya kuweza kuepukana na uchawi, basi tutaweza kuendelea kukwamisha maendeleo yetu, kuanzia maendeleo ya mtu mmoja mmoja mpaka taifa kwa ujumla. Tumesikia vitisho vingi kuhusiana na uchawi. Mtu mwingine anamtishia mwenzake maisha kwa sababu yeye anaujua uchawi. Kwa hivyo hatujakataza watu kuweza kujifunza uchawi, ni maamuzi ya mtu mwenyewe binafsi namna kuweza kujifunza uchawi, lakini sisi tunaleta tiba namna gani mtu anaweza akajiondosha kwenye uchawi kokote kule aliko. Kama tunavyosema kwamba sisi huduma zetu tunazifikisha popote pale mtu alipo, kokote dunia inakozunguka, basi sisi tunafikisha huduma zetu bila mashaka ya aina yoyote ile. Kuna watu wamefanyiwa hasadi kubwa, wamefanyiwa uchawi mkubwa. Inafika pahali mtu anafungwa uzazi. Hemu tufikiri jambo kama hili. Anafungwa uzazi asiweze kufanikiwa kuweza kupata watoto. Ni neema ambazo Mwenyezi Mungu amezitoa. Wewe unapinga neema za Mwenyezi Mungu, wewe ni nani? Mwenyezi Mungu anafikisha neema wakati wowote, muda wowote autakao, na Mwenyezi Mungu anamnyima chochote kile amtakaye. Sasa wewe huwezi kulazimisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amempangia mwanadamu mwenzako, wewe ukakizuia, utakichelewesha. Utakichelewesha kitu hicho, na yeye ataweza kupata kitu hicho, na wewe utaadhibiwa mbele ya haki. Kwa hivyo uchawi ni jambo baya, na tunawasisitiza watu waache uchawi. Tunawasisitiza watu waache na habari za uchawi. Uchawi ni fitina kubwa. Uchawi ni fitina kubwa. Kama mwenzako amepata nafasi nzuri, amepata nafasi nzuri ya kazi, wewe unataka kumuondosha kazini ili abaki kufedheheka. Unaona madhara ya uchawi? Uchawi unaleta madhara mpaka madhara ya fedheha. Madhara ya fedheha, yaani kwamba wewe upo katika nafasi kubwa ya serikali, pengine uko katika nafasi kubwa katika kampuni fulani, lakini unafanyiwa husda, Unafanyiwa uchawi kuweza kukuondosha katika nafasi uliokuwa nayo, urudi nyumbani, familia yako ikose mahitaji, urudi katika hali ya kufezeka. Hapo ndipo tumefikishana leo hii, hapo ndipo tumechukua nafasi leo hii, watu kuona kwamba mtu anapodhalilika tena kwa masuala ya uchawi ndiyo anaonekana mtu huyo ni dhalili kabisa, lakini udhalili huo umesababishwa na watu wenzake, umesababishwa na majirani zake, umesababishwa na ndugu zake. Wanalogana mpaka ndugu, Sheikh, wanafungiana ndugu. Nimepata kesi nyingi sana, nimepata habari nyingi sana. Mtu mwingine afurahii kabisa kumuona kwamba jirani yake anaozesha binti yake, basi anamfanyia husda binti yule maskini. Kila wachumba anapofika hawafikii lengo, hawatimizi malengo, yule binti anabaki anazeekea nyumbani. Kuna watu wanafanya uchawi wa namna hiyo, Sheikh. Uchawi namna gani ambavyo umeweza kuifikisha jamii leo tulipo? Uchawi umefikisha pahali watu anafikia kumuona mtu fulani, kumuona jirani yake ni bora afe. Upo uchawi wa kuua, Sheikh. Watu wanafanya uchawi mkubwa wa kuweza kumzuru mtu mpaka anafikia pahali kupoteza maisha. Ili mradi ukiuliza sababu anakwambia basi tu mimi sipendi yule fulani analinga, fulani fulani anakula laka 4, anakula laka 5, Sheikh. Anakula laka 5 kwa siku, basi yeye anatengeneza husda namna hiyo. Tunasema kwamba tunapopata changamoto tunapaswa kuweza kumwelekea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo mwezeshaji wa kila jambo. Usifanye uchawi pale ambapo nehma inamfikia mwenzako, isipokuwa muombee huyo mwenzako, Mwenyezi Mungu amzidishie neema zaidi. Mwenyezi Mungu amuinue zaidi. Baada ya hapo muombee dua mwenyewe, muombee dua huyo mtu, alafu jiombee dua mwenyewe. Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Kulikoni kujenga chuki, kulikoni kujenga husda na choyo, na mpaka kufikia kitendo cha kutengeneza uchawi kuweza kumkwamisha mtu huyo katika mambo yake bila kujua kwamba jamii ngapi zinamzunguka mtu huyo, na anasaidia ndugu, anasaidia jamaa, anasaidia watu wa aina mbalimbali. Pengine ni mlipa kodi mzuri katika serikali, lakini wewe unamtilia uchawi na kumwekea vifungo vya kichawi ili aondokane na vitu, aondokane na nehma, aondokane na vitu vizuri ambavyo vingeweza kulisaidia taifa. Kwa hivyo uchawi umeathiri kutoka mtu mmoja, jamii mpaka taifa kwa ujumla. Kwa kweli uchawi ni fitna kubwa, tunasema hivyo. Uchawi ni fitna kubwa. Tunawahamasisha ndugu zetu muweze kuacha uchawi. Uchawi haufai kabisa. Uchawi ni jambo baya, uchawi ni fitna kubwa. Uwe uko nje ya nchi, uwe uko ndani ya nchi, uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe jini, uwe binadamu, uchawi haufai. Tunapaswa kuweza kushirikiana katika mambo mazuri, tunapaswa kuweza kukemeana, tunapaswa kuweza kushauriana katika mambo mazuri yenye kujenga. Unapomwona mwenzako kateleza anakosea, basi muelekeze katika njia. Ndivyo tunavyoelekezwa. Unapomwona jirani yako anakusema na wewe anakuzungumzia na wewe umepata habari hiyo, jirani yako anakusema, basi kuna taratibu namna ambavyo mnaweza mkamaliza suluhisho hizo na mambo yakakaa sawa, kulikoni kuchukua hatua ya kuweza kutafuta uchawi kwa lengo la kumzuru jirani yako. Ni jambo baya baya baya, halifai na hautasameheka. Wewe kokote kule unaponisikia, wewe ambaye umeamua kukusudia mwenyewe kufanya uchawi wa kuweza kumuua mtu na wewe hauna uwezo wa kulipa fidia ya uhai wa mtu aliyepotea, basi ndugu yangu, hakika una dhima kubwa. Kwa hivyo leo hii tutaweza kueleza kinaga ubaga namna gani ambavyo ndugu zetu kokote kule waliko wanaweza wakaondosha uchawi, wanaweza wakauondosha, wakaukimbiza, wakauua uchawi kokote kule mliko, kokote kule mliko mnaweza kufanya njia hii na mkaweza kuondosha uchawi kabisa. Jambo la kwanza la kuzingatia kokote kule uliko duniani, unapaswa kuweza kutafuta sindano ya kushonea nguo. Tafuta sindano ya kushonea nguo. Ukishatafuta sindano ya kushonea nguo, tafuta nguo ya zamani.
Wewe ambaye unafanyiwa uchawi, wewe ambaye uchawi umekuasili, tafuta sindano ya kushonea nguo, tafuta nguo yako ya zamani. Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Tafuta nguo yako ya zamani ambayo ulikuwa umekwisha kuivaa mara nyingi na umeiona haina maana, haina thamani tena baada ya kupata kitu kingine kipya. Sawa sawa. Na ndiyo hiyo mbinu ambayo wachawi wanatumia kuweza kukuachia uchawi wa zamani na kutafuta uchawi mwingine ambao watakuja kukuongezea katika ule wa zamani aliobakisha ndani ya mwili wako ambao wewe bado uko nao, haujui njia za kuweza kuutoa, na yeye anatafuta mwingine mpya wa kuzidi kuendelea kukuongezea. Ndio maana nasema kwamba pale unapoiacha nguo yako ya zamani usiitelekeze. Usiitelekeze nguo yako, umeichoka, umeshaitumia vya kutosha, usitupe. Tafuta sanduku zuri la kuweza kuhifadhi vitu vyako ambavyo umeona kwamba umeshavitumia kwa muda, sasa unaona havina nafasi kwa wakati huo, basi vihifadhi vizuri, usivitupe tupe. Kuna watu wamefikia hatua kwamba akishapata kitu kipya basi kile cha zamani hakina thamani kabisa. Wanavitupa wengine majalalani huko, wanatelekeza huko, wanapata kuwapa nafasi wachawi yao kuweza kutumia vitu hivyo kuwafunga, pengine wanawafunga njia zao, wanawafunga riziki zao, na kufikia pale mpaka kuwaondosha, kuwatoa uhai. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahadhari sana, tujitahadhari sana na tuweze kuelimishana sana umuhimu wa vitu vya zamani tunavyovitumia, iwe ni vyombo vyako vya ndani, iwe ni nguo zako za hapo ndani, usitelekeze. Kuna watu wanakuwa wamejaliwa kuwa na riski, wamejaliwa kuwa na riski, wanapata angalau milo mitatu kwa siku na chakula kingine cha ziada, lakini mwingine anaona ni bora kile chakula akakimwage, na jirani yake ana uwezo wowote, ana uwezo wowote, pengine atakula mara moja tu inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo usifanye hivyo. Wachawi wanaweza kutumia hayo mabaki ya chakula ambavyo wewe unavitumia kuona kwamba una riski ambazo una namna ya kufanya, wakatumia hayo mabaki kuweza kukuharibu. Ndio unakuta mtu alikuwa na nafasi kubwa serikalini, alikuwa na kazi kubwa alikuwa na nafasi kubwa katika kampuni fulani, mara unashangaa hafla mtu anakuambia amesimamishwa kazi bila kuelewa. Wakina baba tunaohangaikia familia zetu, Mwenyezi Mungu katupa nafasi hiyo, tusiache kuweza kuzungumza na familia zetu. Wewe upo kazini huko unajituma kwa ajili ya kuihangaikia familia yako. Yanayotendeka nyumbani huku uelewi mambo gani, tunapaswa sana kuzungumza na wake zetu. Tuzungumze na wake zetu kujua umuhimu, kujua thamani ya vitu vile ambavyo tunavitafuta. Maana mwanamke ni mchunga wa kile ambacho kinatafutwa na mume wake. Sawa sawa, na ataulizwa juu ya hicho. Kwa hiyo sasa mume wako anapambana, analeta riziki ndani ya nyumba, nyinyi mnapata kutumia vyakula vya aina nyingi, mnakuwa na neema ya kutosha, lakini wewe mwanamke unakusanya hayo mabaki na kwenda kuyatupa jalalani. Ipo siku moja mtakuja kukumbuka hata hicho ambacho mnakitelekeza. Na ndio hawa unaona kwamba hata muda wao kuishi unakuwa ni mfupi sana kwa ajili ya uadui wa namna hiyo. Mtu alikuwa na afya yake nzuri, unasikia mara kimemuingia kisukari, mara simemuingia pressure, mara vitu vingi vya aina mbalimbali bila kujua changamoto, bila kujua chanzo chake ni nini. Hizi riski hakika zina fitna kubwa ndugu zangu. Riski, uchawi unaouona, uchawi huu unaotambaa, unaouona na usioonekana, umeletwa hapa sababu ya riski. Upo uchawi sababu ya riski. Tuchunge riziki zetu, tumuombe Mwenyezi Mungu sana atujalie busara, atujalie fikra katika riziki ambazo anatujalia tuweze kuzitumia vizuri, na wale ambao tuko nao tunashirikiana nao, kwa maana wake zetu na familia zetu, tuweze kuwalingania na kuwaeleza vizuri umuhimu wa kuweza kutunza riziki, sio kufuja. Msifuje riziki, maanake hata vile unavyochukua mabaki unakwenda kutupa ni moja ya kufanya israfu. Unafanya uharibifu. Sasa uharibifu huo ndio unakuja kukuadhibu siku zinazokuja. Ndio unasikia pressure, unasikia kisukari, sijui magonjwa ya ajabu ajabu. Unaanza kusema unaanza kutumia gharama kubwa za kusema kwamba uende India, uende wapi. No, hapana vitu kama hivyo. Hayo mambo yameanza nyuma ya nyumba yako.
Angalia kinachotendeka nyuma ya nyumba yako. Angalia mambo yanayotendeka nyuma ya nyumba yako. Wewe una habari, wewe ni mchunga. Mkeo unayemwacha nyumbani kwako anapaswa kuchunga kile ambacho wewe unakileta katika familia yako. Na wewe vile vile ni mchunga kuangalia yale yote ambayo yanaendelea katika mji wako, na umakini mkubwa sana unahitajika. Sasa vitu vinaletwa, unajituma, unaleta vitu vizuri, lakini vitu hivyo ndio vitakavyokuja kukuadhibu siku zinazokuja. Vitu hivyo ndio vitakavyokuja kukupa adhabu ambayo adhabu hiyo itakufanya wewe kwenda benki club. Watu wangapi waliweza kuwa na riski, Mwenyezi Mungu kawajalia riski hizo, lakini kiboko walichokipata leo ndio kilichowapelekea leo wao leo kuweza kufilisika. Haikutosha hapo, ulikuwa uchawi nyuma ya nyumba yako, mabaki hayo yanachukuliwa, zinatumika sindano za kichawi na chungu cha undewa cha wachawi, basi wanazidunga sindano saba katika vitu hivyo ambavyo nyinyi mnavitumia na kuvitelekeza kuona kwamba havina maana, vinakunjwa katika sanda ambayo imetumika kuoshea maiti aliyekufa muda si mrefu. Vinakamatwa vitu hivyo, vinakamatwa, vinachanganywa na vitu vingine ambavyo vinakuja kuwatia maradhi yanayoingia ndani ya mwili. Kwa hakika uchawi unaoingia ndani ya mwili ambao watu wanakula, unaoingia ndani ya tumbo ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Kwa hivyo wale wanakusanya mabaki ya zamani ambayo wenyewe mmeyaona kwamba hayana maana, wanachukua wanaweka na sindano za kimaajabu za uchawi ambazo sindano hizo zinatumika kulia watu. Sindano za giza zinatumika kulia watu. Mtu anasikia kichomi kichomi kichomi, muda mchache tayari mtu ashaenda zake. Sindano hizo ndio wanazozitumia wachawi kuweza kuchoma mabaki ya vitu ambavyo watu wanavitelekeza. Mtu anakuwa na mali leo, kesho unamkuta na hali mbaya ajabu. Hali mbaya ajabu. Anakuambia ni husda tu, lakini chanzo chake ni nini? Chanzo cha husda hiyo ni nini? Kwa hivyo tuwe makini sana. Kwa hivyo hapa nataka kueleza changamoto ambazo kwanza hao wachawi wanatumia kuweza kututilia uchawi, ambao uchawi ukishatengenezeka kwa namna hiyo, ndio mtu anakuwa akilala wakati wa usiku anaota mara kalishwa nyama, mara sijui anakula chakula gani, vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo wachawi wanatumia hizo sindano saba kuchukua mabaki ya chakula, kuchukua mabaki ya mavazi na kuweza kuzichanganya na kuchoma katika mavazi hayo, ambao wanatengeneza kitu ambacho uchawi huo mkubwa unatengenezwa katika sanda ya mtu aliyekufa hafla. Ndiyo inatengenezwa namna hiyo na kufanyiwa makafara na kwenda kuzikwa katika makaburi. Ndio utakwenda wewe, yatakuwa yanakusumbua maradhi ya muda mrefu ambayo hayamaliziki. Yanakwenda maradhi yanakutafuna afya yako na yanatafuna uchumi wako. Mpaka unapokwenda kumalizika wewe una ulichobakisha. Una ulichobakisha. Umebakisha nyumba moja, na nyumba moja hiyo tayari ndugu zako washaanza kuja juu kwa ajili ya kutaka kumfukuza mwanamke huyu. Na mwanamke huyo ni makosa yake. Ni makosa yake. Kwa sababu akusamini kile ambacho ulikuwa ukikihudumia, ukikileta ndani ya nyumba, naye akakifanyia israfu. Akakifanyia uharibifu mkubwa. Ndio maana leo tunaona kwamba ongezeko la wanaume kuweza kuondoka kwa muda mchache sana. Wanaume sasa hivi wanaacha wajane wengi. Wanaacha wajane wengi. Wanaacha wajane wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna uzembe ambao sisi tunashindwa kusimamia zaidi ndani ya familia zetu. Yaani riziki ambayo amekupa Mungu ndio ambayo inatumiwa kufanyiwa fitina kuweza kukufupisha uhai wako. Kwa hiyo tujihadhari sana na haya majumba yetu, tuchunge zile riziki ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, tuweze kuzitunza vizuri na tuweze kuwaasa wake zetu, na sisi tuwe wawajibikaji wazuri juu ya familia zetu. Wewe unarudi umechoka, unaona chakula kiko mezani, unaona kila kitu kiko sawa. Tuzunguke tuangalie miji yetu. Ndivyo wazee wetu walikuwa wakiishi. Mzee atafika, atakagua zizi, ataangalia mazingira, ndiyo kimya kimya anafanya vitu hivyo.
Lakini leo wewe umeandaliwa chakula mezani, umefika, unakula, maji ya kuoga yako wapi? Tayari unachezea simu yako, unaangalia laptop, unaangalia vitu vyako ambavyo ulikuwa umevifanya kutwa nzima, huna tena habari. Watoto wameenda shule, wameenda, wamerudi, hiyo tu unataka kujua hivyo tu. Wamekula, wamekula, wameshalala, wamelala. Huna habari tena ya kufuatilia. Tumegeuka kuwa kwamba tumegeuza kuwa sasa wanawake ndio viongozi wa miji yetu. Madhara yake sasa ndio hivi vifo vya ghafla ambavyo vinatukabili wanaume. Unasikia mtu ghafla pressure imemkamata safari. Kwa hivyo tuwe makini sana, tuwe makini sana. Sasa tutaweza kujiondosha vipi katika changamoto hizi? Tutaweza kujiondosha vipi katika uchawi wa namna hii ambao uchawi huu ndio umekuwa ni mkubwa kwa wakati huu? Uchawi huu ndio umekuwa ukiondosha wababa wengi. Tunatelekeza familia, familia zinabaki kuishi vibaya, familia zinahangaika, familia zinatangatanga. Kwa sababu gani? Kwa kukosa usimamizi. Kwa kukosa usimamizi ambao Mwenyezi Mungu alitukabidhi toka mwanzo. Mwanaume ni mchunga, anatakiwa achunge kile ambacho Mwenyezi Mungu amemkabidhi. Na mwanamke anatakiwa achunge kile ambacho amekabidhiwa na mume wake. Na sio kukichunga tu, na matumizi yawe sahihi. Sio kufanya uharibifu. Sasa huu uharibifu ndio imetumika mbinu kwa wachawi ya kuweza kutuangamiza wanaume wengi leo. Ndio imekuwa ni mbinu ya inayotumika na wachawi kutuangamiza wanaume. Basi ndugu zangu, msiache kuendelea kusubscribe channel yangu. Tuzidi kuendelea kupeana mafunzo mengi zaidi. Nimesema kwamba kokote kule uliko wewe unataka kuweza kujiondosha na uchawi, tafuta nguo yako ya zamani, tafuta sindano, tafuta sindano. Ukishatafuta sindano, wewe tumia sindano moja. Tumia sindano moja. Utachukua ile nguo yako, hakikisha unaikunja vizuri, lakini ichome sindano ile nguo. Ichome sindano ile nguo. Unapoichoma sindano, basi tafuta chombo cha wazi, tafuta chombo cha wazi ambacho inaweza ukatumia sufuria ama ndoo, ukaweka nguo yako ile, lakini unapoiweka uhakikishe ile sindano imeangalia chini. Jaza maji katika ndoo hiyo. Ukishajaza maji katika ndoo hiyo, chukua chumvi ya mawe. Tafuta chumvi ya mawe, iweke mbele yako chumvi ya mawe hiyo, iwe yenye ujazo wa kilo 1. Ukishapata chumvi hiyo, ichote kwa mikono yako miwili. Yaani nakusudia kwamba mkono wako wa kulia uwe na chumvi na mkono wako wa kushoto. Isogelee ndoo ambayo umeweza kuweka nguo yako ya zamani. Na simama pale, sema kuanzia leo, hakika uchawi ndio umeumbwa na Mwenyezi Mungu na heri ndiyo imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Giza limeumbwa na Mwenyezi Mungu. Nuru imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hakika mabaya yote yameumbwa na Mwenyezi Mungu yaweze kutendeka ili viumbe wake waweze kuomba toba. Nami niko hapa naomba, e Mwenyezi Mungu, kwa hakika ubaya wote ninaofanyiwa nikiwa nimelala na nikiwa niko macho siuoni. Hakika wewe ni mjuzi mwenye kuyajua yote. Naomba Mwenyezi Mungu unibariki upya, uweze kuondosha uchawi wangu wote kuanzia leo. E Mwenyezi Mungu, kama vilivyokuwa vimeharibiwa upande wangu wa kulia, Mwenyezi Mungu naomba uweze kuvirejesha. Kama kuna ambavyo vilikuwa vimeharibiwa mkono wangu wa kushoto, e Mwenyezi Mungu naomba uweze kuvirejesha. Baada ya hapo, chukua chumvi hizo zote zichanganye pamoja, weka ndani ya ndoo yako. Weka ndani ya ndoo yako, ifunge, acha ikae ndani ya siku 7. Acha ikae ndani ya siku 7. Siku ya 7 tafuta mnyama. Siku ya 7 tafuta mnyama, kama ni mbuzi, kama ni kondoo. Basi muombe Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba sio wengi ambao kwamba wanaweza kusoma Qur'ani. Utamuomba Mwenyezi Mungu kwa imani yako kupitia mnyama huyo, iwe ni sadaka ya kujisafisha. Iwe ni sadaka ya kujisafisha. Basi utafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, basi hakika mchinje huyo mnyama. Mchinje huyo mnyama kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na utafanya namna gani sasa? Hakikisha ule mnyama unamwandaa vizuri. Na unapomwandaa vizuri, hakikisha nyama hiyo unaigawa bila wewe kutumia.
Usichukue ile nyama ikawa ni miongoni mwa kitoweo ndani ya familia yako. Toa ile nyama, gawa kwa watu wengine, iwe ni kama sadaka. Baada ya hapo, fungua ndoo yako hiyo, chomoa ile sindano mara moja. Ukishachomoa sindano mara moja, hakika Mwenyezi Mungu adhabu aliyoiandaa kubwa kabisa ya viumbe wake ni moto wa Jehanamu. Chukua ile sindano, itie ndani ya moto mkali. Tumia maji hayo kuweza kuoga. Tumia maji hayo kuweza kuoga, oga ukijisafisha na nguo yako ya zamani. Baada ya hapo uweze kuianika nguo hiyo. Ukishaanika nguo hiyo, ikunje vizuri, ihifadhi katika chombo kizuri. Hakika utaona maajabu makubwa. Basi endeleeni kusubscribe channel yangu, endeleeni kufuatilia masomo yangu, mtapata faida kubwa. Hakika faida ni kubwa sana. Na wale wenye changamoto za aina mbalimbali ambazo zinawatatiza, usisite kuweza kumuona Mwalimu Abdul Karim akaweza kukusikiliza changamoto yako, akaweza kusaidia kwa ushauri na kwa namna yoyote ile ambayo akitaka Mwenyezi Mungu. Basi niweze kuwatakia kila la kheri. Kikubwa ni kuendelea kuwa na mshikamano na kuendelea kuliombea taifa letu. Mwenyezi Mungu aidumishe amani ya nchi.